Mwaminifu. Neno lako linapokuja masaa haya Baba, ninapondeka, ninanyenyekea, ukanifanye tu kuwa kama chombo, ukanitumie jinsi upendavyo. Neno hili Baba likakuze mtu, neno hili Baba likainue mtu, neno hili likatie mtu moyo. Asante Roho Mtakatifu, maana unaweza. Kwa Yesu naomba na hata kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna mtu ananiona, haleluya. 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 Hiyo ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma haya maandiko haya. Haleluya. Kwa haraka, Isaya 61 kuanzia penyewe. Isaya 61 kuanzia penyewe. Isaya 61 kuanzia penyewe.
Isaya 61 kuanzia kwenyewe inasema, Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu, akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema, niwatibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru, na wafungwa kwamba watafunguliwa. Amenituma niutangaze mwaka wake wa neema na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi, niwafariji wote wanaoomboleza. Ni tatu, niwape wale wanaoomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya moyo mzito. Nao wataitwa mialoni madhubuti aliyopanda Mwenyezi Mungu kuonesha utukufu wake. 4. Watayajenga upya magofu ya zamani, wataisimika miji iliyoharibiwa hapo kwanza, wataitengeneza miji iliyobomolewa, uharibifu wa vizazi vingi vilivyopita. 5.
Amen. Achia hapo. Hiyo ni habari njema. Kuna watu wengine maybe Biblia zenu amesoma mkaona ni kama ameenda off. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Isaya 61 kuanzia penyewe inasema kwamba roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema amenituma, ili kuwakanga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumekuja mahali hapa jinsi maandiko inavyotuambia kwamba roho ya Bwana Mungu i juu yetu. Haleluya. Ndiposa Bwana ametutuma katika nyumba ya JRM kwamba Yesu anaenda kutufungua wale waliofungwa, tunaenda kufunguliwa. Haleluya. Maandiko inasema kwamba habari za kufunguliwa kwetu. Ambia mtu kwamba huenda siku yangu ni siku ya leo. Mtu kama atakudisturb usisikie neno, toka mahali pale hata ukasimame, maana huenda this your day. Haleluya. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, amenituma nikakutangazia habari njema. Wewe ambaye umefungwa, kuna wengine tunaishi lakini sisi ni wafu. Kwa nini? Maisha inakusumbua, maisha inakutesa, umetembea tembea kwenye madhabahu tofauti, hakuna msaada.
Nikakutangazie wewe ambaye umelemewa, umetembea sana, wewe ambaye umetembea ukisema kwamba kuna Mungu, Mungu yupo kwenye madhabahu ya JRM. Nimemuona akiinua, nimemuona akitetea, nimemuona akiponya, nimemuona akiinua walio chini, amewashika mkono kwa jina la Yesu. Maandiko inatuambia Yesu amenituma leo. Unaposoma mstari wa 3, maandiko inaniambia kwamba kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya maji. Wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Tumeomboleza sana, tumelia sana, tumemuuliza Mungu ni wapi tulikosea. Tumeomboleza tukitembea kama wenye hatuna, lakini leo maandiko inaniambia kwamba yale mateso Yesu anakuondolea, yale mateso Yesu anakuondolea, unashiba, hautaomboleza, hautalia tena. Tumelia ya kutosha, tumelia ya kutosha. Wengine tunakuja hapa tunamuuliza Mungu ni wapi tulikosea. Leo nimekuja kukwambia jinsi Mungu alivyomuondoa Danieli kwenye tundu la simba, anakuondoa leo kwenye maneno yao, anakuondoa leo kwenye mambo yao, anakuondoa leo kwa masheke bobo mashika rinai kanta baba riketere baba. Yesu amenituma nikaribozaika njia. Yesu amenituma nikarianta rimozaika. Hautaomboleza tena. Tumeomboleza vya kutosha, tumeumia vya kutosha. Wanapokuona kila siku unakuja kanisani, kuna wengine wanakupa kejeli, wanasema kwamba kataomba mpaka lini, katahangaika mpaka lini? Enough is enough. I have come today to declare that my Father is a living God. Anakushika mkono siku ya leo. Oh my Baba, nimemuona mimi huyu, nilikaa miaka 3 bila mtoto, nikakata tamaa, nikaambia Mungu nitafanya nini? Nikaambia Mungu nitaenda wapi? Watu walinichekelea, majirani wasionijua walinicheka. Siku yangu ilipofika, Baba alibadilisha meza, akanipa furaha. Yesu akabadilisha jinsi maandiko imesema, ukapokea furaha badala ya majivu, mavazi ya sifa. Oh, raboshekene mama masahaya. Baba akakushika tu mkono jinsi alivyonishika mkono, akaniondolea aibu, akaondoa aibu kwa upande wako, akaondoa aibu kwa nyumba yako. Huyu Yesu ni mwenye nguvu. Italingana na wewe, italingana na uamuzi utakaofanya, italingana na uamuzi utakaofanya leo. Oh! Yeye ni Mungu, nimemuona akitenda. Kama singekuwa na subira, singefika mahali hapa leo hii. Mtu apokee machungwa, amwambie Mungu, iwapo ulimtendea, mimi ni nani? Mimi ni mwanadamu tu kama wewe. Yesu Mama raikatiri baba akakutendea leo, akakuinua leo, akabadilisha meza. Wanaokuchekelea wakuone leo ukipandishwa utukufu hadi utukufu, washindwe huyu alikanyaka wapi? Wajiulize, alienda kwa mganga mgani? Mganga wetu yuko hapa, yuko kwenye madhabahu. Mganga wetu anatumia mchungaji, yeye ni mganga wa waganga. Huenda kuna wengine hawajasikia, watajiuliza ni mganga gani? Ni Yesu Kristo anayeishi, anayetenda, anayetawala. Nimemuona akitawala, nimemuona akinisaidia, akusaidia leo, akusaidia leo. Oh! Yesu akusaidie leo, Yesu akupe nguvu leo, Yesu akutetee leo, maana roho ya Bwana Mungu ii juu yako. Kuna wengine hapa hawajui Roho Mtakatifu, unatembea kule nje ukihurumisha. Maandiko imeniambia Roho wa Bwana Mungu yu juu yetu. Roho wa Mungu si wa kuhurumisha, Roho wa Mungu si roho wa kuhangaika. Oh my Father, utakaposimama kwenye miguu yako, tangazie Mungu, mwambie Baba, mara mingi nimekuja kwenye madhabahu haya, Yesu acha kutendea. This your day, this your day, this your day. Ambie Mungu nimekuja kitofauti. Ambie Baba nimekuja, asiangalie mabaya yako, asiangalie ni mangapi umetenda. Almighty, akuangalie mtu wa nne, Yesu akuwa wa pili, jinsi alivyomwandalia Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme alipowatupa kwenye tanuru ya moto, waliona kwamba walitupa watu watatu, wanne alitoka wapi? Leo hii umekuja kanisa wewe peke yako, wajiulize, alienda peke yake, huyu mtu wa pili ni nani kwake? Ninakutangazia Yesu asimame kama mtu wa pili ndani mwa maombi yako, ndani mwa maisha yako. Yesu akuandalie mtu wa pili. Maadui watakaposimama waone kuna mtu mbele yako anayezuia wanazorusha asitakufikia kwa jina la Yesu. Haleluya! Oh, sijui kama mtu amesikia maandiko haya. Maandiko haya mara mingi yamenitia moyo. Nilikuwa na tanga tanga Nairobi hii, nilikuwa nahangaika mji wa Nairobi. Yesu alituma watu, sikukuwa naenda kanisa, lakini wakati Baba alinielekeza mahali pa kwenda, nimefika jinsi nilivyo. Yesu akushike mkono, afute machozi, afute aibu, afute kuchekelewa. Wengine tumepewa majina, majina mbaya mbaya. Leo Yesu akaondoe hayo majina. Yesu akakuondolee majina wanayokuita. Oh, yeye ni mwamba imara. Nimemuona akitenda, nimemuona akinitetea. Yesu akutetee masaa haya. Yesu akushike mkono, akanene na wewe, akanene na wewe, anene na wewe, akuondolee ile mizigo ambayo imekukumba. Wengine wamekucheka wakisema ni Mungu gani unamuomba? Washuhudie leo. Oh, simama kwa miguu yako, Yesu akushike mkono leo. Yesu akushike mkono leo. Nimeona akishika wengine kwenye madhabahu haya, nikiwemo mimi. Yesu akushike mkono. Mabosheka akakuribosaikatarabo. Oh my Father, Yesu akushike mkono. Amenituma leo nikwambie machungu ambayo umepitia, Yesu akatuliza moyo wako. Maana wengine tumekuja ndani mwa nyumba, lakini tumebeba watu ndani mwa mioyo. Maombi yetu inakuwa kelele mbele za Mungu. Oh Baba, Yesu atusamehe leo. Anzisha mwanzo mpya ndani mwa mioyo zetu. Baba, anzisha mwanzo mpya. Oh, Yesu aanzishe mwanzo mpya, akatembee pamoja na sisi. Unapoenda kumuita Mungu Masaya, ambia Baba, wewe si mkamilifu. Tungekuwa wakamilifu hatungekuwa mahali hapa. Ni neema tu imetubeba. Yesu angekuwa anaweka mabaya yetu kwenye migongo, hatungekuwa tunastahili. Oh my Father, Yesu akushike mkono kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu akakushike mkono, akakuondolee.